Maeneo yetu haya wachimbaji wadogo hao, Mheshimiwa Waziri, wanakochimba hawana taarifa sahihi za kwenye maeneo wanayochimba. Tunaomba Mheshimiwa Waziri tusaidie, mtupatie taarifa sahihi za kwenye maeneo ambayo wanachimba ili wanaopowekeza fedha zao waweze kupata matunda. Na hili nilitegemea wananchi wangu mliseme, hayo ndio mambo ya kuomba, maanake tumemleta mfalme hapa tuseme shida zetu. Sasa tumewahi kwenye haya mengine tumejashughulikia na mengine yanaendelea. Uongo kweli? Mkuu wa mkoa alikuwa hapa juzi, ameelekeza mpaka wengine waende ofisini kwake. Hili swala la 1900, swala la kina Doto, kamati ile Mheshimiwa Waziri ambayo imeundwa, tulielekeza na Mheshimiwa DC tukiwa hapa mkutano wa namba 9. Tukasema na sisi wenyewe viongozi hatukubaliani na utaratibu, tunarudia zoezi upya. Tukakubaliana wote, lakini leo tena nimekuja jamani. Haya mengine mwe mnatuachia sisi wenyewe, hatujashindwa. Mkiyaleta hapa kwa viongozi wetu wakuu, maana yake sisi tumeshindwa. Kwa ni swala la subira, si ndio jamani? Haliwezi katokea moja kwa moja hapo hapo, mengine yanaenda taratibu. Kesi hizi zilikuwa za muda mrefu, lakini hata hivyo kazi kubwa tumeifanya. Na hapa Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu hapa nani, Mzee Musa alikuwa anasema nataka niongee, nataka niongee. Mzee Musa alilipwa fedha, lakini bado hajaridhika na kiasi cha fedha alicholipwa. Kwa nikasema hilo ni swala la sisi, mimi na yeye kukaa tukajaribu kuona utaratibu mwingine. Lakini sasa ndugu yangu Musa kila siku hapa, kila siku hapa, jamani tuongee mambo ya msingi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri tusaidie tupate ripoti za maeneo yale. Na jingine Mheshimiwa Waziri, kuna watu wana leseni muda mrefu hawazichimbi. Watu hawa wanahitaji, wana mitaji, wanataka kuchimba leseni zile. Wanyang'anyeni wale ambao hawawezi kuzichimba leseni hizo, wapewe watu ambao wanataka kuchimba, tuko hapa, wachimbe wapate kazi. Hayo ndio tumekuleta Mheshimiwa Waziri uje tusaidie hayo mawili. Nikuombe Mheshimiwa Waziri tusaidie sana. Lakini nikupongeze kuwajali wakina mama nao waanze kusimamia rashi kama ulivyoelekeza. Lakini kingine kwenye rashi wameshindwa kuzungumza Mheshimiwa Waziri, tupatiwe elimu ya kutosha. Nimuombe RMO Mheshimiwa Waziri mwelekeze aje atuite atupe elimu. Wakati mwingine elimu hatuna elimu ya kutosha, uongo kweli? Na ndio maana tumekuwa tukilalamika, tunaomba tupatiwe elimu juu ya namna bora ambayo tunaweza kufanya nini, kuweza kuomba rashi hizo. Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba kuna karatasi hapa nimepewa, moja ikiuliza habari ya mitaro itakamilika lini, lakini nyingine ni lini barabara ya lami itakamilika. Jamani, haya tuliyazungumza, si ndio? Kwenye kikao kilichopita kwenye mitaro yetu ile ya lami tulipewa fedha na mgodi wa Barrick kiasi cha shilingi milioni 212.
Kampuni mpya ya Randgold na Barrick tukaingia ubia nao na serikali. Tulivyoingia ubia nao tukakubaliana kwamba yafuatayo myatekeleze. La kwanza tukasema kwamba wananchi wa Msalala na wananchi wa Kakola ambako dhahabu nyingi inaondoka ni lazima waone manufaa ya madini haya. Tukasema ajira zinazotolewa wapewe kipaumbele watu wanaotoka kwenye eneo ambako mgodi huo unachimba madini. La tatu tukasema shughuli za maendeleo za wananchi wa Kakola mgodi ushiriki na sio hisani, ni lazima mgodi ushiriki. Tukasema kodi zinazolipwa iwe service levy ionekane kwa wananchi wa maeneo ambayo mgodi unachimba dhahabu. Kazi kubwa sana ameifanya mbunge wenu Mheshimiwa Iddi Kassim. Na kwa kweli ningekuwa na maneno na muda wa kutosha, ningemuelezea vya kutosha kijana huyu. Iddi alivyoingia bungeni alinikuta. Iddi wakati niko chuo kikuu alikuwa nyuma yangu. Mimi nilikuwa rais wa wanafunzi, yeye alikuwa mpambe wangu. Wakati huo tumesoma wote, nikamwacha chuoni. Baadaye Iddi akaanza kufanya biashara. Amefanya biashara, tukawa tunamuona anatupita kama tumekaa. Nikatangulia bungeni. Baada ya kipindi kilichofuata nikaona Iddi amekuja. Na alivyoingia tu bungeni, Mheshimiwa Spika akamteua Iddi huyu kuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini anayeisimamia Wizara ya Madini. Iddi miongoni mwa wabunge vijana ambaye akisimama bungeni watu wote tunachukua kalamu na karatasi kuandika, kijana huyu anafanya kazi nzuri sana. Nataka niwaambieni watu wa Msalala, watu wa Kakola, wakati tumekuja hapa Aliyepanga jambo hili lifanyike, asichukue mtu mwingine utukufu, ni Iddi. Ndio alisema anataka kujua maendeleo ya mgodi huu yanakwenda wapi. Tumemleta rais wa Barrick duniani kote, ametua hapa. Tumekuwa na kikao nao toka muda ule wote, na Iddi alikuwa miongoni mwa watu waliomuuliza maswali magumu yule mzungu. Na yule mwana mzungu wa yala luka juu. Na leo nyambe lukura kabanya. Amefanya hiyo kazi Iddi, hakuja peke yake. Barrick wana migodi mingi duniani. Marekani wana mgodi, Kongo wana mgodi, Zambia wana mgodi. Hivi tumemaliza kuzungumza nao, yule rais wa Barrick anaongea na rais wa Zambia kwenye Zoom meeting. Wana mgodi Mali, wana mgodi kila mahali. Kwa kweli kwenye uchimbaji madini duniani wao ndio wachimbaji wakubwa kuliko wa makampuni yaliyo mengi. Lakini leo Iddi ametukusanya wote. Serikalini hatukusema waje peke yao. Iddi ametuleta wafuatao. Amemleta waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Na Innocent Bashungwa anaondoka leo, kesho asubuhi ana kikao kingine Dar es Salaam. Waziri wa ardhi ameondoka na yeye ana kikao kingine Mererani na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amemwacha mkaguzi mthamini mkuu wa serikali, mama huyu amekuja kumwakilisha hapa. Waziri wa mazingira Mheshimiwa Jafo na yeye ametuma naibu wake waziri, na yeye tumekuwa naye kwenye kikao hicho. Aliyefanya mkutano huo sio mtu mwingine ni Iddi Kassim, mbunge wenu.